Ukafika muda sasa tukafanya safari yetu kwenda kwenye nyumba ambayo Mwenyezi Mungu kupitia kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, baada ya kuinua misingi ya nyumba hiyo ya Al-Kaaba, anamwamrisha watangazie watu twende katika ibada ya hija. Yeye akasema sauti yake itafikaje kwa watu? Mungu akasema kazi yake ni kusema na Mwenyezi Mungu ataifikisha. Bila shaka na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tuliitikia wito huo tukiwa katika matumbo ya mama zetu, lakini mimi naamini nyote hapa mliitikia, na nafikiria ukifika wakati wenu insha Allahu taala mtakwenda. Wakati tupo katika ndege, mimi bado nilikuwa nafikiria tuna safari. Tulipopanda mabasi kutoka Jida kwenda katika mji wa Maka, maanake tulipofikia sisi ni jirani na mji wa Maka, ni jirani na msikiti wa Maka. Viongozi wetu wanatuambia, mnaona ule mnara? Basi mimi cha kwanza niliona mnara nikafikiri upo karibu na pale tunapokwenda. Wallahi billahi, mimi ni mgumu sana kutoa machozi, lakini machozi yalitoka. Sasa sijui ni kwa furaha au kwa huzuni. Tulipofika pale tukawa tunapupa sisi ni wageni, alafu tunaambiwa jamani, subirini viongozi wenu. Tukaanza kuulizana wachache wachache, nani mwenyeji hapa? Wakapatikana mabwana akasema sisi ni wenyeji, na hapa tumeambiwa tusubiri viongozi kwa ajili ya kwenda. Mimi wakati natoka pale na shida ya mguu, natoka kidogo mguu kaniuma, kaambia jamani, turudi tusubiri viongozi. Wakati tunakwenda kufanya tawafu ya kwanza, tunamaliza tunarudi. Mimi nilivyofika kwenye guest, tulipofikia kwenye hoteli nikaona usingizi haupo. Tumefika baada ya kusali subuhi kule, mimi nikafika nikarudi msikitini, na hiyo siku nimekaa, dhuhuri nilikuwa pale, laasiri nilikuwa pale, magharibi nilikuwa pale, mpaka na salatu isha nikawepo pale. Sheikh asema nielezee Kuba, si ndivyo? Eh? Mimi kuna mahala nilipaona zaidi ya Kuba nikawa na tafakari sana, mahala ambapo aliambiwa Nabii Ibrahim apande halafu akatangaze ibada ya hija. Ule mlima nilivyokuwa nauangalia nikawa ninasema alipandaje mpaka akafika mahala hapo? Lakini yeye kwa amri ya Mwenyezi Mungu alipanda, liyashhadu manafia lahu. Mimi katika manufaa ambayo niliyaona na sehemu ya ajabu ni hiyo sehemu. Lakini pia katika ziara hizo sehemu mbili ambazo mimi nimeziona nikabaki na tafakari na ajabu sina, ni mahala ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kujificha yeye na Abdullahi na Abubakar Siddiq. Halafu tunaambiwa alikuwepo mwanadada mmoja binti anapanda zile sehemu kwenda kupeleka chakula. Sehemu hiyo Waislamu, chini kuna madaktari wanapima afya za watu, na mbele yake kuna mabarabara yanakwenda mpaka kwenye ile sehemu. Lakini wewe mwanamume kama mimi au mwenye nguvu zaidi yangu mimi na umri, ukifika pale unaambiwa bwana, pima kwanza afya yako, utaweza kufika hapo? Sehemu ambapo mtoto wa kike alifika. Kwa hiyo nikawa natafakari kwamba Uislamu wetu sisi wanamume wa huku na mama zetu wa huku umekuwa ni Uislamu wa kukosoana. Ukiwa Uislamu wa maendeleo, basi pengine tungeyafanya hata robo ya yale. Shekhe, sehemu nyingine ni pale ambapo Mtume alikaa akapokea wahi. Ni maeneo ambayo kuna barabara zipo, lakini nyinyi mahujaji mnaambiwa afya zenu zitawafikisha hapo. Kama unataka kwenda hapo, pamoja na kuweka miundombinu ya barabara, nenda kwanza kwa madaktari wakakupime afya, na hata wanaoruhusiwa kwenda, ukiwa kwa mbali unaona kuna watu wawili watatu tu, manake wengine wenye afya kama ya kwangu. Hata Sheikh Hussein ni mdogo zaidi yangu wa kwenda. Sheikh tulikuwa naye, mimi naambia Sheikh, unaenda hapo? Sema Sheikh Abakari, panatosha hapa hapa, tuangalie tu. Sawa, tupige sisi picha zinatosha. Kwa hiyo maeneo ya kihistoria ambayo baada ya ibada ya hija tumeweza kuyashuhudia kwa macho yetu.
Sehemu nyingine ambayo mimi nimeshuhudia na nikaswali raka mbili ni Masjidi Shajar. Tumekaa tunasikia tu kwamba Mtume alifika akajibishana na bedui. Yule bwana akamwambia, kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, uamrishe ule mti uoke pale na uje hapo kushuhudie. Pamejengwa msikiti pale, na tunaonyesha umbali wa pale alipokuwa Mtume na sehemu ilipokuwa mti, kwamba hapa ndio mti ulioka ukaenda mbele ya Mtume ukashuhudia na ukarudi hapa hapa. Lakini sehemu nyingine ni Masjidil Jinni. Tumefika pale tukaswali raka mbili. Tunaambiwa hapa ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu hawa majini walisikia Qur'ani, na hapa ndipo alipoingia mkataba na majini na akachora mstari. Sasa tuliingia mahala pale tukafika tukaswali. Yako mengi ya kuyasema, nimepewa dakika 10 lakini kiongozi kanipa dakika 5, nadhani zinatosha. Hatujaenda Mina, hatujaenda Muzdalifa na hata pale Jabal Rahma. Yako mengi ambayo tumeyaona. Kumalizia na dua kabisa.
Ah, bado dua bado.
Allahu Akbar.